Tukimwangalia Clement Mzize, unadhani labda klabu imeangalia maslahi yake kama mchezaji au imeangalia manufaa yake binafsi kama klabu kwa kumbakisha Mzize kusalia Young Africans?
Kwanza katika kuliweka sawa, nafikiri pia hata afisa habari Ally Kamwe alishasema kwamba mkataba wa Mzize bado ulikuwa haujamalizika. Alikuwa amebakiza miaka 2, sio? Kwa maana yake anaendelea tena kutumikia mkataba wake. Ya klabu kama ya Yanga, msingi wa kwanza kabisa wao kuishi na mchezaji lazima wazingatie maslahi yake yeye kama mchezaji katika mzunguko wa kibiashara anapaswa kulindwa vyema, aidha ni kwa kupatiwa timu ambayo ni sahihi, kwa maana usajili ambao utakamilika kutoka Yanga kwenda kwenye hiyo timu, hiyo ni timu ambayo ni sahihi, timu ambayo inatambulika na ipo katika ligi ambayo inaeleweka. Hata mchezaji mwenyewe pia anaangalia hicho kitu kabla ya kutoka kwenda sehemu nyingine. Lakini pia kubaki kwake ndani ya Yanga maanake pia wamesikiliza kile ambacho Mzize anakihitaji, kwa sababu katika mkataba wa miaka 2 angeweza kusaini kwingine kokote kule iwapo angemeet zile demand ambazo Yanga wanazihitaji, na hata kwa mchezaji naye kuachana na mkataba huu kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni jambo ambalo limesawazisha pia na hali ya hewa ambayo ilikuwa imeanza kuchafuka, ambayo pia ilikuwa inaanza kuitibulia hata Yanga mipango yao kuelekea msimu ujao, na pia matumizi ya mchezaji huyo. Msimu uliomalizika alikuwa ni mchezaji bora sana, kwa hiyo bila shaka Yanga wanatambua hicho kitu na wanahitaji kuendelea kuwa naye. Kwa hiyo huduma ya Mzize kwa upande wa Yanga ni muhimu sana, na ndio maana wamechagua kusalia naye. Lakini nina uhakika Clement Mzize bado vision yake haijaishia hapa Tanzania. Bado ni mchezaji ambaye anahitaji kusogea mbali zaidi. Ameitumia vizuri hii hatua ambayo ipo ndani ya Yanga, ni hatua ambayo ilikuwa ni muhimu kwake na ameitumia vile ambavyo inavyopaswa, kwamba amepatiwa nafasi aliyokuwa anahitaji kwenye kikosi cha kwanza na hiyo nafasi aliyopatiwa hakufanya masihara ya namna yoyote. Ingawa mwanzo ulikuwa ni mgumu, mwanzo haukuwa ni mwepesi kwa umri wake, kwa kipindi kile ambacho alikuwa anapata nafasi na haoneshi ubora wa kiwango cha juu, mchezaji ambaye mentality yake haijakomaa vyema angepotea. Yaani angepotea kabisa, lakini kwa sababu yupo katika sehemu sahihi na kuna watu sahihi wa kumsimamia vyema, akasimama imara, na hata pia ameonyesha kwamba mentality yake ipo timamu, ipo vizuri, kwamba hata akiondoka Yanga sasa hivi kwenda kwenye timu yoyote ile ya maana yenye hadhi ya hali ya juu, anaweza kusurvive vyema na kubaki kwenye soko la biashara ya mpira wa miguu. Kwa hiyo ni jambo la kutia faraja kuona kwamba situation hii kati ya klabu ya Yanga na Clement Mzize imekaa sawa sawa, na hii pia inaonyesha kwamba hakukuwa na tatizo lolote kati ya Mzize na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa maana yake sasa tamati ambayo tumeiona sasa hivi ni kile ambacho watu wengi tulikuwa tunakitegemea kuona mwafaka ukipatikana, na pengine tutegemee makubwa kati ya Yanga na Mzize kuelekea msimu unaokuja.